والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. ويقول أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, fatazawwadu, na zidisheni kheri, fa inna khaira zadi taqwa, hakika ziada ya kheri zaidi ni uchaji Mungu. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, hakika nyinyi mumekuwa nao kielelezo chema kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa aya hizi mbili tunapata maudhui inayotwambia Shaabani ni bandari ya kuendea Ramadhani. Shaabani ni bandari ya kuendea Ramadhani. Yaani ni kama ambao tuko safarini twaelekea katika mji unaoitwa Ramadhani, lakini bandari yetu ya kuondokea hapo ni Shaabani. Je, bandari hii ni njema? Bila shaka ni bandari njema mno. Kwa hivyo tuko katika bandari, twataka kuondoka kwenda mji wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya, watazawadu, zidisheni kheri. Hapana budi tuzidishe kheri ndani ya Shaaban. Mwenyezi Mungu akatwambia muna kielelezo chema kutoka kwa mtume. Mtume alikuwaje katika Shaaban? Bila shaka utamwona yuko katika maandalizi ya kwenda huo mji wa Ramadhani akiwa ndani ya Shaaban. Bi Aisha radhiyallahu anha anatueleza alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Shaaban. Moja kati aliyotueleza asema qalat, asema Bi Aisha, lam yakun nabiyu, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu min ash-shahri, akifunga katika mwezi akthara, zaidi min Shaabana, kuliko kuufunga mwezi wa Shaaban. Yaani katika miezi ambayo sio mwezi wa faradhi, mwezi aliokuwa akiufunga sana katika saumu zake za sunna ulikuwa ni mwezi wa Shaaban.
Kisha asema fa innahu, hakika yeye, kana, alikuwa, yasumu Shaabana kullah, akiifunga Shaabani yote. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine inayobainisha hii ya kwanza iliyosema kullah, kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akiufunga mwezi wa Shaaban isipokuwa kidogo katika Shaabani ndio alikuwa akiacha. Huyu ni Mtume aelekea mwezi wa saumu ndani ya Shaaban, ajitayarisha na afunga sana. Usama ibnu Zaid naye asema kama ilivyopokewa, annahu qala, kwamba yeye alisema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu, sijawahi kukuonapo wewe wafunga, shahran, mwezi, minashuhuri, katika miezi, ma tasumu, vile unavyofunga, min Shaaban, mwezi wa Shaaban. Faqal, akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhalika shahru, huo ni mwezi, yaghfulu nnasu anhu, watu hughafilika nao, baina Rajaba, ulioko kati ya Rajab wa Ramadhan, na Ramadhan ni mwezi ulioko kati ya miezi miwili. Wa kwanza ni wa Rajab ambao ni mwezi mtukufu katika miezi minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu, na mwingine ni Ramadhan. Kwa hivyo Shaabani iko kati, watu wanaghafilika nayo, ambayo Ramadhani ina matukufu yake makubwa mno. Kisha akaendelea kusema ya kuwa waqala wa huwa shahru, akasema Mtume, nao huo mwezi wa Shaaban ni mwezi turfau fihi al-a'mal ila rabbil alamin, hunyanyuliwa, hupandishwa ndani yake amali kwa Mola Bwana wa walimwengu. Fa uhibbu, basi mimi napenda, an yurfaa amali, ipandishwe amali yangu, wa ana saimun, na mimi nikiwa nimefunga. Kwa hivyo liangalie hili la Shaaban lilivyoelezwa na Mtume, kisha ukiangalia kikubwa alichokitaja ndani ya huu mwezi, akasema huo ni mwezi hupandishwa amali, na mimi napenda ipandishwe amali yangu nikiwa nimefunga. Sasa tujue kuwa amali ziko kwa maratib, kule kupandishwa amali ziko kwa maratib nne. Kupandishwa ukiwa hai wewe, na moja ni ukifa. Katika kupandishwa amali, alula, almartabatu alula, daraja ya kwanza katika kupandishwa amali, rafu lyaumi, amali hupandishwa kila siku. Wadhalik, na hilo fi fajri wa fi al-asr. Kwanza iko kupandishwa amali kila siku, nao ni katika alfajiri na katika kipindi cha alasiri. Kama tunavyojua, kuna malaika wa mchana na kuna malaika wa usiku. Wa mchana wanachukua habari zile za mchana, Ushuhuda wao kule kushuhudishwa katika kipindi cha alfajiri amali walizozifanya usiku. Raf'ul yaumi, kupandishwa kwa siku, kila siku amali hupanda. Je, wewe ndani ya Shaabani hii umehakikisha zapandaje amali zako kila siku, na kwa mwaka mzima umehakikisha zapandaje? Raf'ul usbu'i, martaba ya pili, amali hupandishwa kila wiki, na kwa kila wiki marratain au fil yaumain, hupandishwa mara mbili katika kila wiki, watu waweza kusema kwa siku mbili, kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika raf'ul usbu'i. Mtume akasema katika alipoulizwa kwa nini wafunga, akasema Jumatatu ni siku niliyozaliwa, akaitaja na Alhamisi kuwa amali hufanyaje? Hupandishwa, isipokuwa kwa walioteta. Kwa hivyo hii ni ya pili katika kupandishwa amali, na akasema hili hili kwamba nafunga kwa ajili hiyo ipande amali yangu wa ana saim. Tatu ni kuwa amali hupandishwa sanawi, kwa mwaka. Poleni pale nimesema mara nne, nne ukiwa hai, ni mara nne, tatu ukiwa hai, ya nne ukiwa ushakufa. Kwa hivyo ya tatu, rafu sanawi, kupandishwa kwa mwaka, nayo ndiyo hii inayopandishwa katika Shaaban, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika shahrun, huo ni mwezi, turfau fihi al-a'mal, hupandishwa ndani yake amali za waja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu, napenda, an yurfaa amali, ipandishwe amali yangu, wa ana saimun, na mimi nikiwa nimefunga. Mwisho tunajua ni baada ya kifo amali zote zitapanda. Si masala ambayo twafaa tuyazungumzie hapa, ni kueleza tu ya mwisho ni hiyo. Ikiwa yanayopatikana katika Shaabani moja kubwa tumeambiwa ni hili, turudini katika neno la Bwana Mtume kusema ya kuwa dhaka shahrun au dhalika shahrun, huo ni mwezi yaghfulu nnas anhu, watu hughafilika nao. Haina maana ikiwa tumeambiwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga, tuwe sisi tutaishika saumu peke yake, tughafilike na mengine mazuri ambayo yanainua amali. Ndiyo hata ukaona wanavyoni wakaja wakasema ya kuwa mwezi wa Shaaban ndiyo mwezi wa makulima na Ramadhan ndiyo mwezi wa kufanyaje, wa mavuno. Kwa hivyo ni kujitayarisha ndani ya Shaaban yote katika mazuri uliyosisitizwa Ramadhan. Fala tansa alkalimata tayyiba, fala tansa an tubsita wajhaka li akhika, fala tansa an tabtasima inda akhika, fala tansa sadaqat. Usisahau yote yale ambayo wewe wafaa uyafanye Ramadhani, hata kusoma Qur'ani zidi kuanzia sasa, ili ukifika Ramadhani iwe ni mteremko. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Uendelee katika maneno mazuri na uzidishe, ili ujiandae, usije ukasema.
Malizeni Shaabani mtusi watu kisawasawa. Anza kuanzia Shaabani useme mazuri, maneno yanayofaa. Anza kuanzia Shaabani kuendelea kufanya dawa. Anza kuanzia Shaabani kutoa sadaka na mengineyo. Ndipo ukaona hata wanavyoni wakasema katika maneno yao mazuri, innal kalimata tayyiba tutawiqu al-a'naqa, hakika maneno mazuri hunyosha shingo za watu. Hakika maneno mazuri hunyosha shingo za watu, yani watu huwa wako tayari kuyasikiliza maneno mazuri. Waman wajada al-ihsana kaidan taqayyada, na yote ambaye atapata kuwa ihsani ndiyo uongozi, basi huongoka kwa ihsani ile. Angalia maneno walotwambia wanavyoni, haya ni katika kalimatu tayyiba. Na mshairi naye akasema maneno yake, udhahiku dhaifi qabla inzali rahlihi bikhasbi indi walmahallu jadibu, namchekea, yani namchekesha, namfurahisha mgeni wangu kabla hajashusha mizigo yake. Udhahiku dhaifi, namchekesha na kumfurahisha mgeni wangu kabla inzali rahlihi, kabla ya kushusha mizigo yake. Bihasbin, kwa maneno ya rutuba, yani rutuba itokayo kwangu. Bihasbi indi wal mahallu jadibu, kwa rutuba itokayo kwangu, japo pale mahali penyewe ni pakavu. Wamal khasbu liladhyafi yukthiru lqira, wala hakukuwa hiyo rutuba kwa kukaribisha wageni huleta fadhila nyingi, yani huleta vyakula vingi kwa yule mgeni. Walakinama wajhu lkarimu khasibu, lakini si jengine, uso wa mkarimu una rutuba. Angalia walivyozungumza watu kuhusu kalimatu tayyib na kuhusu mambo mazuri. Kwa hivyo na kukaribisha wageni na kulishana vyakula hata kufutirishana ndani ya Shaaban, tuzidishe pia kwa maneno haya tuliyoambiwa, walakinama wajhu lkarim khasibun, si jengine, uso wa mtu mkarimu una rutuba. Haya ni katika mambo ambayo tutakikana tufanye na ndiyo aliyoyafanya Mtume. Kwa hivyo tumwige Mtume sallallahu alayhi wasallam na mengi na mengi mazuri. Ndipo watu wanajitahidi kufanya kheri, lakini wahakikishe yale ambayo ni ya kheri ndani ya Shaabani wayahakikishe kwamba ni katika yaliyosihi, ni katika ambayo hayana utata, ndipo watapata kheri zaidi ndani ya Shaabani. Kuna katika mughafala, kuna baadhi ya mambo mengi tumeghafilika nayo, hata tarikhia utalikuta kuna neno au jambo lilitukia ndani ya Shaaban, na baadhi ya wanavyoni wanasema tena lilitokea Lailatul Nisfi min Shaaban, lilitokea katika Lailatul Nisfi min Shaaban, neno au jambo ambalo ni tarehe kubwa kwa Waislamu, wa huwa tahwilu alqibla, kubadilishwa kibla cha Waislamu min Baiti al-Maqdis ila Baiti al-Haram, kutoka Baiti al-Maqdis kuelekea Baiti al-Haram, ambapo ukiangalia maneno aloyazungumza Mungu kumwambia Mtume, wewe mwenyewe utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharafa nabiyahu lihadha al-amr alladhi qala anhu al-ulama annahu hadatha fi lailati nisfi min Sha'ban.
Angalia maneno aliyotokea kwa Musa na Mungu. Musa alipoondoka na kundi lake kwenda kule ambapo Mwenyezi Mungu amemuita, akamwambia wama ajalaka an qaumika ya Musa, lipi la kufanya haraka na watu wako ukenda nao pale ambapo wewe watakikana kufika, kisha mbele ukawaacha ukakimbilia huko. Musa akamwambia Mola wake, waajiltu ilaika rabbi litardha, nimefanya haraka kuja kwako Mwenyezi Mungu ili uridhike. Musa amwambia nani? Mungu, ili uridhike. Haya, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia nini? Qad nara taqalluba wajhika fi sama, tumeona mwelekezo wa uso wako juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi sisi tutakubadilishia wewe kibla utakachoridhika nacho. Musa asema litardha, ili uridhike wewe Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia Muhammad qiblatan tardha, kibla ambacho utakiridhia wewe. Yani Mwenyezi Mungu kampa sharafu Mtume Muhammad, amwambia na kuridhisha wewe. Isitoshe, katika hili utakuta maneno yaliyotokea katika hili. Katika hili watu waligawika makundi manne. Katika neno hili la Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume ya kuwa tutakubadilishia kibla utakachoridhika nacho, watu wakabadilika, wakagawanyika makundi manne. Kundi la kwanza waumini, ambao ndiyo hawa wenye kauli hii inayosema kama anavyosema Mwenyezi Mungu, qalu amanna bihi kullun min indi rabbina. Yani tabia ya waumini waliokinai na kumfuata Mwenyezi Mungu wasema kwamba tunaamini yote yatoka kwa nani? Mola wetu, katika kubadilishwa kibla. Kundi la pili, ahlu shirki wal kufri, watu wa ushirikina na ukafiri. Qalu, walisema rajaa Muhammadun ila qiblatina, Muhammad karudi kafuata kibla chetu sisi Makureshi tulokuwa na masanamu 360 hapa katika Alkaaba, yeye Muhammad kawayuwaelekea kule Baitul Maqdis, sasa karudi hapa hapa katika Alkaaba. Fa ahra an yarjia ila dinina, ikiwa ni hivi basi ni bora zaidi na katika dini arudi vile vile dini ya mababu zetu, na atarudi. Hili la Makureshi. Kundi la tatu ni kundi la Mayahudi. Qalu, nao wakasema khalafa Muhammadul anbiyaa min qablihi, Muhammad amewahalifu manabii waliokuwa kabla yake, walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Fa in kana nabiyan, ikiwa yeye ni mtume kweli, falima taraka qiblata al-anbiya, kwa nini aache kibla cha manabii wake? Kundi la nne ni kundi la wakorofi wanafiki, na wao wakasema ma balu Muhammadin yataraddad, ana nini Muhammad, mbona ni mtu wa taraddud, hana msimamo, ambapo tabia yao, lakini wamrushia Muhammad, mbona hana msimamo? Kwa nini hana msimamo? Yusalli ila alqibla, aelekea qibla. Fa in kanat haqa, ikiwa hili au haya aliyonayo ni haki, falima tarakaha, kwa nini amekiacha kile kibla?
Wa in kanat batila, na ikiwa kibla kile cha batili cha kwanza, falima salla ilaiha, kwa nini aliswali? Yani wamweke katika mtego endapo asitoke. Waman alladhi ajaba, ni nani aliyeyajibu na ni nani aliyobaini katika hili? Alobaini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yaliposemwa haya na makafiri, waumini wakasema yao mazuri, makafiri wakasema yao, Mayahudi wakasema yao, wanafiki wakasema yao. Kwa ajili hii wao wakawa wamewaweka watu katika njia panda, wale wasokuwa na jawabu na ambapo mtume hajajibu kitu wala Mwenyezi Mungu hajajibu kitu. Watu wakawa sasa yatanawashuna fi amri alladhina sallu ila alqiblati alula, watu wakawa sasa wanaulizana kuhusu wale watu ambao walielekea kibla cha kwanza wakafa kabla ya kubadilishwa kibla cha pili, wamekufa, tawafatumul mania. Fama hukmu sala, hukmu ya ile swala ni ipi? Fabayana Allah, Mwenyezi Mungu akabaini hukma dhalika, kuwa hukmu ya hayo kwanza aliyoyafanya Mwenyezi Mungu katika kubadilisha kibla ni kwamba ni mtihani huo, linalama man yattabi'i rasul, tujue ni nani mwenye kumfuata mtume. Kwa hivyo katika hili tukio tusione kwamba tunazungumza kubadilishwa kibla, tunafundishwa kuwa lengo haswa ndani ya Shaaban aangaliwa ni nani mwenye kumfuata mtume. Linalama man yattabi'i rasul wa man yanqalibu ala aqibihi, ni nani man yattabi rasul mimman yanqalibu ala aqibihi, kutokana na wale ambao wanarudi nyuma kwa visigino vyao. Wakiambiwa hili mtume katika Shaabani hakufanya, usiseme lakini tumezoea hivi. Nenda na mtume alivyokuwa, kwa sababu wale wakati huo walipoambiwa wabadilike walibadilika, hawakuwa kama hao wenye kauli hizi ya kuwa mbona amebadilika, mbona ameacha kibla kile, mbona hivi, mbona hivi. Walibadilika moja kwa moja, na sisi twende moja kwa moja tujue nani mwenye kumfuata mtume na ni nani mwenye kurudi nyuma kwa visigino vyake. Utaipata aya ya Mwenyezi Mungu kwa hili. Mwenyezi Mungu asema katika aya nyingineyo, fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi. Kwa tukio kama hili na matokeo mengine, watu wanapopata jambo lenye ikhtilafu, wale wenye kufuata na wanaotafuta ukweli, Mungu huwapa uongofu wakaongoka. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu asema fahadallahu, Mwenyezi Mungu akawaongoza alladhina, wale ambao limakhtalafu fihi, kwa kile walichotofautiana, minal haqi biidhnihi, kutokana na haki kwa idhini yake. Je, hawa bado tuko hapa hapa? Je, hawa ambao walikufa, wa amma al-akharuna, ama hawa wengine, fabayyana Allahu ta'ala anna lahu an yunshia, akabaini kwamba ni yake yeye mwenyewe kuanzisha jambo minal ahkami, katika hukumu, ma yansahuha, kuna zile mwenyewe atakazokuzifuta. Kwa hivyo hawa walioongoka walifahamu pia kuwa Mwenyezi Mungu ni khiari yake kubadilisha kitu ambacho alikiweka katika hukumu. Ama waliokufa ambao waliswali kibla cha kwanza hawakuswali kibla cha pili, hawakukipata, Mwenyezi Mungu amesema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupoteza amali zenu. Ikiwa ulifanya amali ukawa na itikadi kuwa ni kheri na hujapata mwenye kukufahamisha au ulifahamishwa visivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa ilikuwa hayajaja haya, akasema fama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim. Haya ni machache katika Shaaban na yako mengi katika mazuri yanayofaa kufanya Shaaban. Tutafuteni na tuangalieni, Mwenyezi Mungu atatupa moyo wa kuondoka katika bandari ya Shaaban kuingia Ramadhani salama salimini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.